Kwa majina ninaitwa Sheikh Bashir Somo na mimi ndio katibu wa Council of Imam and Preachers Marsabit Branch. Mimi ndio secretary wa masheikhs na imam hapa mjini Marsabit. Jambo la kwanza, saa hizi tunajua kwamba ni wakati wa holiday na shule nyingi zimeanza kufunga. Kuna zile zingine zitafunga baadaye, lakini haswa kwa sasa nyingi zimefunga. Nikisema kuna zingine namaanisha university nini, watoto wote watakutana nyumbani kwa sasa. So sisi kama viongozi wa dini tunataka kuwahimiza wazazi na wale ambao wanatoka wako na jukumu ya kuchunga watoto. Kuna mila potovu ambazo zinakutana na hao watoto. Zamani mnajua watoto wakielekea shuleni wanapata masomo kutoka mwalimu, lakini vile saa hizi wamerudi nyumbani, jukumu yote ingefaa kurudi kwa mzazi, haswa kwa maana yeye ndio Mwenyezi Mungu amempatia hiyo kazi. Na viongozi wako wengi tabaka mbalimbali katika mujtama ambao tunaishi, so lazima tujue kuna kitu inaitwa itikadi kali. Haswa sisi kama Waislamu tunawahimiza watoto wasipate mafunzo yoyote kinyume na masomo ya dini ya dini yoyote. Manake kuna walimu wa aina yoyote, kuna hizi simu, watoto wanapata masomo kupitia hizi mitandaoni. So sisi kama wazazi lazima tuwachunguze watoto wetu wanafanya nini, wako wapi, na kama wakati watoto wako nyumbani, kuna kitu inaitwa ndoa ya mapema. Kuna kitu inaitwa mimba ya mapema ama ukeketaji. So mjue kwamba sisi katika hii serikali tuko, serikali imekataa vitu hizo zote ambazo zinadhulumu watoto. Kuna vitu ambazo mnajua inaitwa LGBTQ, kama kinyume na maumbile, wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana ama kuwa na mpenzi mwanamke mwenzake ama wanaume kwa wanaume. Hizo zote ni mambo na kinyume na maumbile ya Mwenyezi Mungu. Mnajua mambo ya Sodoma na Gomora, kwa lugha ile tunaelewa, ama kwa Islamu tunajua mambo ya Qaumu Lut. Hiyo Mwenyezi Mungu ameikataa na aliwaadhibu na kuangamiza watu ambao wamefanya kama haya. Lakini nikiguzia kulingana na hilo swali ambalo umeniuliza ni kwamba jambo ambalo zinaweza trigger, kuna kitu inaitwa push and pull factor ya itikadi kali. Kuna watu kukosa kazi, kuna watu kudhulumiwa, kuna mambo ya injustice, early messages, ubaya ambao umetangulia. So kila mtu lazima for any problem atafute solution kwa njia nzuri, sio anaenda kwa sababu mtu anaambiwa utakifanya hivi utapata kazi huko, ukifanya hivi utapata mali kubwa. Na sisi viongozi wa dini lazima tufundishe dini vile Mwenyezi. So kwa hayo machache, sisi kama viongozi wa Islamu tumesema wakati huu, wakati wa Idi, tuweze kusaidia maskini, tuweze kusimama pamoja, tuweze kuita watu kwa njia hii nzuri ambayo ni njia ambayo Mwenyezi Mungu atatufurahia zaidi. Asanteni sana.